Pewa upako kwenye huduma, anainuka kinyume na huduma, anaweza akafanya matatizo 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 kwenye huduma, nafasi yake inachukuliwa, anapewa mtu mwingine. Kwa hiyo mtu huyu ana grace ya nani? Ya Ruben. Yesu akaja akachagua wanafunzi 12 kwa sababu kule mbinguni wanahitajika 24. Sasa mmoja akapotea, Yuda, ikabidi nafasi yake ije ijazilishiwe, maana nafasi yake haiwezi kuachwa wazi. Kwa hiyo hapo tuna wale mababa wale 12 tunawaita mababa, kutoka Ruben mpaka Benjamin, mababa. Haya, halafu tunakuja kupata hawa wanafunzi 12 ambao ni mitume, na mitume ni misingi, tukapata na misingi 12.
Foundation.
Aha, tukijumlisha hapa tunapata 24. Haya, twende hapa. Ni ishara gani zinazoashiria kubadilika kwa msimu, seasons, katika anga ya kiroho? Ishara ya kwanza inayoonyesha kubadilika kwa msimu ni kukutana na matatizo magumu, kwa sababu kila unapotaka kuchenji msimu wa kiroho, kwamba Mungu anataka akupandishe daraja la kiroho. Wengi wanapotaka kupandishwa daraja la kiroho huwa wanakataliwa na watu wao wa karibu. Utaanza kukutana na matatizo ambayo hukuwahi kukutana nayo, au uliwahi kukutana nayo zamani ukayashinda, sasa anakuja kivingine. Maanake kuna msimu mpya, msimu mpya. Kila msimu huwa una majaribu yake. Ishara zinazoashiria kubadilika kwa msimu, season, katika anga ya kiroho. Maanake kila mtu ana anga ya kiroho yake, ana namna ambavyo ana msimu wake. Sasa msimu wako unavyobadilika, mfano Mungu anataka kuja kukuinua kiuchumi. Unaweza ukawa maskini sana. Angalia watu wengi ambao wanasema Mungu alimbariki, wengi walisimangwa kwenye masuala ya pesa, wakasimangwa sana kwenye masuala ya pesa. Baada ya muda Mungu anakuja kuzungumza nao mambo makubwa ya kuwabariki. Haya, wale watu ambao wanamiliki upako mkubwa sana walisimangwa sana kuhusiana na upako. Wanaambiwa hawana upako, hawana nguvu za Mungu, huna neema ya Mungu. Sasa ile inakujengea hasira ya Roho Mtakatifu. Unasema kama ni maombi nitayaomba, nitakesha nitaomba. Kwa sababu sikiliza, usiposimangwa, usiposema vibaya, hivyo nafikiri kuna mtu anaweza akaomba bila kusema vibaya? Lazima watu wakuseme. Kwa hiyo msimu wako unavyotaka kubadilika. Kwa mfano, mwaka juzi nilianza kuingia msimu mpya. Sio kama unanielewa?
Amen.
Nilikuwa na kanisa, nilikuwa na matawi tayari, tumeshaanza kufungua matawi, matawi yakasambaa yote. Haya, nilikuwa na grupu kubwa la partners, eh? Watu wanachanga pesa zinakuja tu, 50,000, laki, mwenye 200,000, mwenye ngapi. Yaani unakuwa unauliza tu leo zimeingia shilingi ngapi? Ah, leo tuna shilingi 500,000, 200,000. Leo kuna mtu ametuma sadaka hii hapa. Haya. Sasa wakati naenda msimu mpya, wale watu wote wakaondolewa. Unaanza kupokea tu taarifa kwamba fulani ambaye ni watawi fulani sasa hivi hata usimtafute kwa sababu sasa hivi sio mwenzako tena. Unakaa unasema asante Yesu. Halafu fulani amelefti mwenyewe kwenye grupu la nani la partners. Kuanzia leo yeye sio partner wako. Unasema asante Yesu. Na fulani amelefti na fulani amelefti, fulani hajibu simu. Kina fulani sasa hivi wamesema sehemu fulani hata usitake hata kwenda kuwaona, wamepata mtumishi mwingine. Kwa hiyo hayo yote yalikuwa yananiandaa kwa ajili ya msimu mpya. The greater the glory, the higher the persecution. The greater the grace, the higher the trials. Kwa hiyo ile neema kadiri inavyokuwa kubwa ya ule msimu unaouendea, ndivyo na mapito utakayoyapitia atakavyokuwa makubwa. Na wakati naelekea msimu huo mpya, Toka mwaka juzi kwanza, wakati tunaelekea huo msimu mpya, aya, unaona uko umeweka mafundi wako site, alafu unapoteza milioni 48 ndani ya siku moja. Na hujui fundi unamsafirishaje. Alafu watu wote ambao unawajua wanaanza kujikata, wanaanza kuondoka kwako, wanaanza kuondoka kwako, wanaanza kuondoka kwako. Sasa unabaki na Yesu. Unaona kuna ule wimbo ulikuwa na yule mwimbaji alikuwa anaimba, nimebaki na Yesu. Yule yalimkuta ya kumkuta. Ndio maana akabaki na Yesu. Kwa hiyo msimu mpya unapokuja kwenye maisha yako, angalia, lazima utakutana na ukame. Alafu na hali ya kutaka kukata tamaa. Ukiona hali ya kutaka kukata tamaa inakujilia wakati ulikuwa na nguvu nyingi za kusonga mbele, ujue umekaribia kutoka kwenye hayo mapito unayoyapitia. Wana wa Israeli walilivuka lile jangwa, ile wanakaribia kufika sasa kwenye ile nchi. Nchi ikapelelezwa ikagundulika ina majitu, na wao wakajiona kama panzi. Alafu wenyewe wakasema na wenyewe ndivyo walivyowaona. Kumbe wala kule katika ule mji wa Yeriko, wale watu walikuwa wamefunga na mji wao kwa sababu wanawaogopa wana wa Israeli. Wanaowaogopa wenyewe wanajiona kama panzi. Walikuwa wanataka kuingia msimu mpya. Msimu mpya unahitaji ujasiri. Msimu mpya unahitaji maombi. Msimu mpya unahitaji sadaka. Kwenye hicho kipindi cha jangwa ndipo Mungu huwa anasema zaidi. Sasa nilivyopita kwenye hichi kipindi cha jangwa, Mungu ameingia na mimi maagano ya uchumi ambayo hajawahi ingia na mimi. Na ujue agano, mimi naelewa maana ya agano. Niliwahi ingia na agano na Mungu mwaka 2013, huwa siwezi sahau, nikiwa Mwanza. Nikiwa mlimani. Nikaingia agano na Mungu kwamba yeye atanilisha, atanivisha, alafu atafungua na watu wake na mimi nitamtumikia. Lile agano linanivusha mpaka leo. Yaani naweza nisiwe na mtu yeyote anayenisupport, alafu then at the end ninaishi vizuri kwa sababu ya lile agano. Sasa haya maagano ambayo Mungu ameingia na mimi toka mwaka jana mpaka mwaka huu, mpaka naogopa. Kwa sababu mimi naijua nguvu ya agano. Umeelewa sasa? Hakuna mtu aliyewahi kuingia agano na Mungu akiwa kwenye hali ya amani. Angalia Yakobo wakati anataka kuingia msimu mpya. Ametoka kule kwao kwa mjomba wake Labani, ameharibu, katoka vibaya, kaiba watoto wa mjomba wake. Wale mabinti hawajaaga hata baba yao, hawajaaga mama yao. Sasa anatoka kwenye mazingira ya namna hiyo, hawezi kurudi tena kwa Labani. Sio kama unanielewa?
Amen.
Haya. Anaelekea huko, kule anakoelekea akasikia uvumi. Esau ndugu yake anakuja kukutana naye. Na Esau anataka kumuua. Sasa huyu mazingira ya namna hiyo yanavyokuwa magumu kiasi hichi, Mungu anakuandaa kwa ajili ya msimu mpya. Kumbe Yakobo anaandaliwa kwa ajili ya msimu mpya. Msimu mpya huu unakuja na matatizo.
Kama ambavyo mtu akitaka kuhitimu kuingia kidato kingine atakutana na mtihani hapa wa kuvuka.
Mtihani wa taifa. Na mtihani huo wa taifa unakuwa na usimamizi unakuwa mkali.
Wanakuja na
Mitihani ile mingine wanafunzi walikuwa wamezoea wanaingia hadi na madaftari. Lakini huu mtihani wa taifa na wasimamizi wanakuwa tofauti. Sio walimu wa shule yenu. Kwa nini wanaleta sio walimu wa shule yenu? Kwa sababu mnataka kuingia msimu mpya. Kwa hiyo ukitaka kuingia msimu mpya, manake hata mapepo yanayokuja kukujaribu wewe, yanayoruhusiwa kukujaribu wewe, yatakuwa ni mageni. Hajawahi kuja kwako.
Haina historia yake ili asiogope.
Yes. La paladoza. Wakati nazungumza kuna mtu anakuwa anasikia maumivu ya meno ya juu. Mungu anakuponya sasa hivi, wala hahitaji, yani ni sasa hivi unapona sasa hivi. Kwa hiyo unaona kwenye hicho kipindi cha msimu mpya, mimi kuna kipindi simu yangu ilikuwa ni message, message, simu, message, simu. Nikwambie mwaka juzi, mwaka jana na kuanzia mwaka jana huo wote Unajua nilimaliza miezi 6 bila simu yangu kupiga. Alikuwa anapigaga, yani walikuwa mtu wa nje kabisa kwamba eti anahitaji maombezi. Nilimalizaga miezi 6 hakuna mtu anayepiga kwa ajili ya maombezi. Hebu angalia mtu wa kaliba hiyo ambayo tayari ulikuwa mpaka na matawi ya huduma. Alafu inafika kipindi hakuna mtu anayepiga kwa ajili ya maombezi miezi 6. Unaweza ukafikiriaje?
Unaweza ukawaza kwamba Mungu ameniacha.
Ni rahisi kujua kwamba Mungu amekuacha na hana mpango wa kukutumia tena. Kwenye hicho kipindi unasikia tu kwamba fulani, mtu anakupigia kwamba fulani amefika huku, amesema anataka mimi niwe baba yake wa kiroho. Alitoka lini kwako? Sasa unapokuwa kwenye msimu mpya, mtu yeyote akiondoka, mwache aende. Usiwafuatilie watu. Mtu yeyote anayeondoka kwenye maisha yako, let them go. Acha waende. Kuna neno linasema walitoka kwetu, hawakuwa wa kwetu. Walitoka ili wafunuliwe kwamba hawakuwa, si wote ni wa kwetu. Kwa hiyo kwenye msimu mpya Mungu huwa anachekecha kwenye jamii ya watu ambao unao. Je, wanastahili baraka ambao Mungu anaenda kwenda kuiachilia? Yesu alikuwa na wanafunzi wengi sana. Ilifika kipindi, unajua, kwenye mkutano wake kukawa na watu mpaka 100,000 na watu 120. Wote wanamfuatilia. Sasa wakati msimu mpya unaingia kwenye maisha yake, wanafunzi wote wakaondoka, kabaki na 12. Hivi kwa mfano ulikuwa na kanisa la watu 120, wanaondoka watu wangapi sasa? Watu 98 kwa siku moja. Unabaki na watu 12. Unaweza ukasema kwamba kanisa limeongezeka au limekuwaje? Yesu akawauliza hivi, na nyinyi mnataka kwenda? Wakasema twende wapi Bwana ikiwa wewe una maneno ya uzima? Aha, Yesu hakuwatia moyo. Nikwambie, watu wakishaanza kuondoka kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu anakupeleka kwenye msimu mpya, waache waende. Na yule anayeenda, yani usishughulike naye. Tu. Watu waondoe.
Baba, kuna kitu niliambia, kuna kipindi nilikuwa napitia kwamba wakapotea wote ambao nawaombea. Kipindi hicho niliwaza sana, nikasema kwani kuna nini? Nimeshangaa kimeingia kipindi ambacho yani wanakuwa wengi mno mpaka nakuwa muda mwingine unashindwa namna wameongezeka mno kuliko.
Sasa kwa nini Bwana huwa anazuia watu pia wasikutafute? Ili upate stamina ya kiroho. Kwa sababu unavyoachwa peke yako. Angalia Yakobo alivyoachwa peke yake, ndipo akaomba mpaka malaika akakutana naye. Unafikiria kama angekuwa na familia yake wanaenda baby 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 wanaenda huko, malaika angekutana naye saa ngapi? Lazima inabidi mjomba wake aje, mjomba wake aje kwa hasira. Agundue kabisa nimeshamkosea mjomba, siwezi kurudi kwa mjomba. Alafu huko apate na taarifa za kaka yake kuja kumuua. Alafu anakaa kwenye nchi ya ugeni, hakuna mwenyeji mahali pale. Kwa hiyo jambo lolote linaweza ikatokea muda wowote. Kwenye hicho kipindi Mungu huwa anatumia vipindi vya namna hiyo kukuleta. Sasa unaanza kutafuta kukaa vizuri, unakuwa kwenye ulimwengu wa roho. Unakuwa kwenye ulimwengu wa roho. Lamaso kata manta raba ya kopa la deza lipla hanta na mante la gazoki taba. Hata wanandoa, ndoa yao ikitaka kuingia msimu mpya lazima migogoro. Utapita mgogoro ambao walikuwa hawautegemei, utawachekecha. Baadaye anakuja anasema, sasa hapa niliingia kwenye ndoa, si ni Mungu uliniambia ndo huyu huyu ulisema wewe Bwana. Basi potelea mbali, mimi nimemsamehe kila kitu atakachokifanya. Na malaika wanasema sasa umekuwa mtumishi wa Mungu, na kuanzia sasa hivi tutaleta amani kwenye familia yako. Lakini ukitaka kufuatilia kila kitu na vidogo vidogo na vifuatilia, ule msimu mpya unakushinda namna ya kuingia.
Alafu baba pia mara nyingi kama naingia wakati unaofuata, kuna hali fulani nakuwa naisikia, yani maombi, kusoma neno, maombi, alafu na muda mwingine hata nikilazimisha kula Nakuwa hamu ya kula inakuwa hakuna kabisa.
Sikiliza nikwambie, kuna ukiwa unapita kwenye mapito sasa magumu ya kuingia kwenye msimu mpya, ukiona mpaka na kiu ya kusoma neno imeshaanza kuja, ujue umeshaanza kuvuka kwenye hayo mapito. Sasa unaingia kwenye msimu.
Nakumbuka kuna
Kiu inaishaga, yani maombi hayaendi, kusoma neno hakuendi, kila kitu hakiendi, alafu kila mtu unayemsikia anazungumza vibaya juu yako.
Mungu alikuwa ajabu, unaweza kuwa unapata maono mabaya.
Na walio wengi huwa wanaanza kunani unaweza ukaanza kujitenga na watu. Mimi nasema Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Amen. Ngoja tumalizie kujibu maswali ya watu afu tuingie kwenye maombi. Asante, maana imenichanganya sana. Nimemwombea mtu jana usiku. Nimeota nimekanyaga sehemu chafu nikamuona. Okay. Maanake huyu mtu alikuwa anamuombea, lakini kwake mahali anapoishi huyu mtu pana mazindiko. Ukimaliza kumwombea mtu, penda sana kujifunika kwa damu ya Yesu na kuondoa roho za visasi. Ngoja nione kama kutakuwa na maswali mengine hapo.
Kwa Facebook hawaulizi maswali kweli?
Eh?
Facebook.
Facebook nimejibu hilo la wazee 24. Maswali mengi yako TikTok. Mimi alinikuta nikakimbiwa mpaka na mchungaji wangu jamani. Sikiza nikwambie, Mungu kama anakuandaa wewe, kwa mfano anakuandaa wewe ili uje uwe na nguvu nyingi za kiroho, hawezi kuruhusu watu wakutie moyo. Sikiliza niwaambie kitu. Unajua Mungu wetu anaitwa Bwana wa majeshi. Ulishawahi kuona hata kiklipu tu kidogo cha wanajeshi wanavyokuwa kozi? Eh? Wanavyofanyiwa?
Wamechakaa kama ngiri.
Wanapita kwenye matope alafu wakufunzi wamekamata viboko. Utafikiri waliwakosea wale watu, sasa wamewapata. Yaani walikosea muda mrefu wakajifanya kukimbia. Sasa wamewapata. Kumbe wako kwenye kozi. Kwa hiyo wewe ni askari wa kiroho. Usipende kutiwa moyo, watie moyo wenzio ili wasizimie njiani. Wewe jitie nguvu katika Bwana. Ngoja nikupe mfano huu. Daudi akaanza kutafutwa na mfalme wa Israeli. Alivyoanza kutafutwa na mfalme wa Israeli, tena mfalme amechagua wanajeshi wazuri, makomando, maana wanamjua Daudi, anaweza asije akawaua. Sasa anatafutwa na mfalme, akakimbilia kwa makuhani, akapita akachukua upanga, kuhani akauliwa. Na kwenye nyumba ya makuhani wakauliwa makuhani 82. Sasa mtu wa kuua maaskofu, manake huyo mfalme amekasirika kuliko kawaida. Maana viongozi wa dini, wakuu wa dini huwa hawaguswi. Unaonaje rais akaua maaskofu 80 kwenye taifa lake? Ni janga kubwa. Tena huyu mtu amekasirika kuliko kawaida. Sasa kwenye hicho hicho kipindi Daudi akafuatwa na watu 400 wenye madeni, waliokata tamaa na wenye uchungu moyoni. Sasa hawa watu wanakula wapi? Alafu je, huyu mtu si anajificha? Unaweza ukajificha na watu 400?
Ni changamoto. Hata kama ni pango, hilo pango.
Hakuna pango la kuwaficha watu 400. Wanaenda kujisaidia wapi? Alafu kumbuka wana madeni, wana uchungu moyoni.
Wamekata tamaa.
Na wamevunjika moyo, maana wamekata tamaa. Sasa maanake Daudi alikuwa na tatizo. Katikati ya tatizo lake Mungu akamwongezea tatizo jingine. Ikabidi akimbie, akaelekea kwa Wafilisti. Kafika kwa Wafilisti, wameenda mpaka wakaingia jeshini, wakawa vizuri.
Baadaye kule jeshini Wafilisti wakamkataa, wakasema huyu Daudi arudi, asije akatuua huko jeshini, maana leo tunaenda kupigana Israeli. Daudi anarudi, wakakuta familia zao wote wamechukuliwa, mifugo yao na wake zao wameondoka. Wale watu wakamgeuka Daudi, wakasema hii ni akili ya Daudi ndio imetufikisha mpaka hapa, tumuue. Unaona, ana kesi kule anatafuta na mfalme, sio kama unanielewa. Alafu kesi yake ikaongezeka, akafuatwa na watu ambao hawana hata chakula. Ndio maana akataka hadi kwenda kumuua Nabali, maana amekataa kuwapa chakula ili alishe watu 400. Aya, hawa watu wameenda kuwatafutia makazi na wale watu wanapanga masuala ya kumuua. Sasa mwisho Daudi anasema hivi, Daudi alikuwa analia, alivyogundua kwamba anapanga kumuua akaacha kulia, akagundua hapa kumbe this is serious, akajitia nguvu katika Bwana. Kwa hiyo Mungu akikuita mara nyingi atakupitisha kwenye mazingira ambayo utakosa mtu wa kukutia moyo, ili wewe uwe na nguvu nyingi za kuwatia moyo watu wengine. Kwa hiyo usitegemee mchungaji, usitegemee nabii wako akutie moyo, usitegemee bishop, usitegemee yoyote. Jitie nguvu katika Bwana, katika jina la Yesu. Wale wengine wanapovunjika moyo, japokuwa wanaume watavunjika moyo na vijana wataishiwa nguvu, wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa mbawa kama tai. Kwa hiyo wewe ukiwa na neema ya kimungu ndani yako, jitie nguvu katika Bwana, usitegemee mtu wa kukutia moyo. Halafu hii swala la kuwategemea watu ndio linawafanya watu wengi wanakata tamaa. Ukikuta mtu amekata tamaa, unamuuliza, muulize ulikuwa unamtegemea nani? Je, haukusoma kwenye maandiko kwamba amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu? Kwa nini kujiweka kwenye laana ya namna hiyo? Kuna kipindi mimi bwana, wakati naanza huduma, kuna wamama fulani hivi watatu nilikuwa nawategemea sana kiuchumi, na wakaniahidi, wakaniambia, "Prophet, huduma yako tunaijua, tutashusha pesa hapo mpaka utachanganyikiwa." Na kweli nilikuwa nawafahamu, walikuwa wakiamua kutoa wanatoa kweli. Kuna kipindi walikuwa wanashindana kila siku asubuhi, mtu anakupigia simu, umeshapata hela ya vocha? Hebu shika hiyo 200,000 ya vocha, vocha tu hizo. Na mwingine 100,000, mwingine 70. Yaani wanashindana kila siku, wewe umeshampa, wanakaguana na kukaguana, wewe umeshamtumia vocha mtumishi? Kasema si utumishi ndo huu. Bwana, mambo yalikuja akawa serious. Ikafika kipindi hata simu hawapokei. Akija akafanikiwa kuipokea simu anakutukana kama mtoto. Mungu, baadaye nikaja nikajiuliza, kwa nini Mungu umeniachia kwenye mazingira ya design hii? Bwana akaniambia, nakufundisha kunitegemea, sio kutegemea wanadamu. Tokea kipindi hicho mimi simwamini mwanadamu. Yaani hata mtu akija anasema mimi naweka nadhiri nitafanya moja mbili tatu, naanzia hapa yanapitia huku. Kama wewe kama uko serious na nadhiri tuione hapa tuiombee. Lakini kama hiyo ya maneno, hiyo ya maneno na kwenye kanga yameandikwa. Maanake nishakutana na vitu vingi. Kwenye hicho kipindi nilikuwa na wachungaji hivi. Mwingine anaku aya, Mungu anakwambia kaa mahali hapa. Nimekupa huduma ya namna hii. Mwingine anakufuata anakwambia umetoka kwenye kanisa letu na kulani. Mwingine akanipigia akasema yuko kwenye maombi anafunga na jidai yako kwa kipawa na akafungilia. Kila siku napata taarifa mbaya. Unajua nilikata tamaa kwenye hicho kipindi cha namna hiyo. Aya, nikafanya kazi ndani ya mwezi mmoja tulikuwa tumeshafikia watu 60. Nikasema safi, kanisa linaenda vizuri, wala sitawategemea tena wale wa mama. Bana, kanisa likafa. Kanisa likafa. Nikabaki na watoto watatu.
Sasa eti nimebaki na watoto watatu, eti na afisa mtendaji naye anakuja kunipa nani? Kunipa last warning ndani ya wiki 2 nile nimesha ripoti kwenye ofisi yake. Yaani kwenye kipindi hicho, halafu kutoka mahali pale Mungu hataki, ukitoka na kupiga na kurudisha kwenye mazingira ambayo yasiyofaa. Nikakata tamaa. Kuna kipindi nikataa kufanya, nikafanya mkutano mahali pale. Unajua mtu unapigiwa simu na kiongozi wa serikali unakwambia sitisha huo mkutano mapema sana, alafu unamjibu mkutano unaendelea, karibu sana mkuu. Maana ulishavunjika moyo. Yaani unasema bora hata wanikamate nikahubiria hata wafungwa huko. Yake leo nimecheka sana na maumivu yameisha. Wow. Usiwe na maumivu, haina haja. Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Ila usitegemee watu. Kwa wale ambao mnataka kwenda kuanza huduma. Leo nilikuwa namtia moyo nani Abigail. Tumeanza kuongea tu akaanza kulia. Anasema watu waliowategemea wote hawamsaidii. Sasa nikasema nikimsomea lile neno la kwenye Yeremia, amelaaniwa amtegemee mwanadamu. Ikabidi nimtie moyo tu. Ikabidi nimtie moyo. Mwanadamu simtegemee. Wewe tengeneza mazingira yako na umuombe Mungu akupe akili. Na kama wewe unamtumikia Mungu, kama Mungu akikuruhusu na kufanya biashara, unaweza ukaanzisha biashara ambayo haikufungi. Sio lazima ukaepo wewe. Unakuwa na side hustle. Maanake kwenye huduma inakuwa kama mgonjwa wa kifafa. Ninacheka hivi. Huduma inakuwa kama mgonjwa wa kifafa. Anaweza akapona kabisa. Alafu baada ya muda akadondoka mbele za